Tuanzie hapa. Ni kweli kwenye usajili wa Young Africans unaamini engineer kuingia front kama anavyosema afisa habari wao Ali Shaban Kamwe?
Ni uongo, ni uongo, ni uongo ambao kiuhalisia nafikiri Ali alitaka kutengenezea tu content trending. Ninachomkubali mimi Ally Kamwe, kuna muda anakuwaga anatupa trending stories, kwa sababu si wapo content creator, eh? Sports content creator.
Creator.
Kwa hiyo Ally Kamwe kuna muda anatengenezaga content ili watu wazungumze, na nafikiri hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya content ambayo alitaka watu wazungumze,
Ilitengenezwa.
Ilitengenezwa. Lakini huo ni uongo kabisa. Hakuna usajili wowote ambao utafanyika Young Africans bila Engineer Hersi kuhusishwa au bosi, yani tuseme ile kamati tendaji ya Young Africans, wakina Arafat na wale wajumbe wote, lazima tu ataambiwa bwana, kuna huyu, kuna huyu anakuja.
Kuna mtu
Hata kama watu waambiwa wote, ila baadhi watajua mtu fulani, mtu fulani, au kuna ombi limekuja kutoka kwa kocha anataka mchezaji fulani,
ndio anasema ombi, kocha alikuwa anaomba anamtaka fulani.
ndio. Kwa hiyo wao wanakaa chini wana discuss bwana, vipi tumletee huyu, kwa sababu end of the day tusisahau ya kwamba Yanga, Simba hawawezi kuruhusu kocha afanye tu usajili bila wao kuchunguza, kwa sababu wanajua ya kwamba muda wowote na saa yoyote watamtimua kocha. Kwa mfano leo unaruhusu kocha afanye sajili zote za klabu, si ndio maana yake? Alafu baada ya kufanya hizo sajili mechi 2 mpaka 3 mnamtimua.
Anaondoka.
Hiyo imekaaje?
Hii inakuwa ina madhara kwa timu sasa aliyoacha wachezaji.
Matokeo yake anaacha lundo la wachezaji ambalo akija kocha mwingine inawezekana na yeye asilikubali. Huyo kocha naye asipolikubali, kitendo cha kusajili wachezaji wewe kocha ni kitendo ambacho kitafanya viongozi tena akija kocha mwingine waingie sokoni kwenda kumtafutia wachezaji anaowataka.
Hasara hiyo tayari.
Sasa mtakuwa mnawaridhisha makocha wangapi? Simula vizuri. Kocha huwa anatoa mapendekezo ya maeneo ya kusajili. Bwana, kulingana na jinsi ambavyo nilivyoiona Yanga, eneo la winga wanahitaji mtu, eneo la fullback wa kushoto wanahitaji mtu, eneo la beki wa kati linahitaji mtu, eneo la ushambuliaji linahitaji mtu. Sasa ndo akina engineer, sasa akina Arafat Haji kupitia mawakala mbalimbali wale ndo wanaanza sasa kufanya vurugu sokoni. Ndo unakuta sasa wakina Zambro Traore wale wanaleta wachezaji pale, ndo kama vile walipomleta Dumbia AI machine, afu AI machine yenyewe ikakwama, hali tete.
Heri.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata vizuri Kabwe.
Aziz Ki aliletwaga na wao kina Zambro Traore. Unakuta baadhi ya mawakala kutoka Uarabuni ndo wanamiliki miliki sana wachezaji kutoka Afrika Magharibi, kutoka labda Rwanda, umeona kuna baadhi ya mawakala pia Kongo, unajua wanaleta wachezaji na video zao. Ndio maana unakuta sometimes hata YouTube ukienda kuangalia baadhi ya wachezaji wametengenezewa videos, au inawezekana labda walimuona mchezaji fulani kwenye klabu bingwa barani Afrika au CAF Confederation Cup. Kwa hiyo Yanga wana ila kuna mchezaji fulani, mbona mchezaji mzuri huyu, tukimfuata huyu anaweza katufaa kwenye eneo la winga, labda beki ama kiungo ama mshambuliaji.
Za kusaidia.
Ehe. Kocha wewe unaweza kuja na pendekezo, bwana mchezaji huyu mnamuonaje? Ndio kama vile alivyokuja Pedro Gonçalves akamwambia Yanga, vipi kuhusiana na Aurelio Depu? Injinia anakuja, wa Depu we. Ah, huyu. Huyu ulikuwa naye kwenye COSAFA huyu eh. Sasa hivi yuko wapi? Huyu alienda Ureno, akaenda Poland. Ah, mimi naona huyu tunaweza tukampata. Bei yake haitakuwa kubwa kweli? Ah, bei yake itakuwa kubwa. Lakini sasa tutafanya nini? Inabidi tupate mshambuliaji mzuri.
Namtaka huyu.
Lakini sisi mbona kuna mshambuliaji huyu tunamtaka?
Pendo ndo anashauri kiufundi, bwana huyu na huyu, bora tumchukue huyu, huyu mimi nimefanya naye kazi namjua vizuri,
Hata nisumbua.
hata nisumbua. Wanakaa chini wanafanya nini? Wana discuss. Hawezi tu kuamua Pedro Gonçalves, bwana huyu mchezaji aje, huyu mchezaji acheze, haiwezekani. Lazima ushirikishe nini? Uongozi
Lazima wahusike.
100% kwenye kusajili, kwa sababu kocha leo upo, kesho haupo. Vipi kuhusiana na wachezaji? Akija na yeye kocha mwingine naye akitaka wachezaji wake utampa?
Kwa ngumu.
Kwa hiyo bwana Ali Shaaban Kamwe alitengeneza content, trending story.
Na hakuna ukweli ndani yake.
Uongo mtupu, babake ameliwa.
Na hapo hapo Kabwe, nakumbuka Simba Sport Club kutoka kwa mwenyekiti wao walithibitisha walikuwa wanamtaka Allan Okello, ila mwenyekiti akasema kuwa ile bei na yeye ni vitu viwili tofauti. Ni kama Simba wana macho hivi sana, wanaona sana.
Kwenye kupoint talent, mnyama Simba Sports Club kwenye kufanya scouting, Simba huwa wana jicho zuri sana kwenye kutazama vipaji kiukweli kabisa, bila unafiki. Si una vizuri? Ila Simba kinachowafelisha mikono mingi.
Sio mikono mingi umeona imewasaidia kwa Okello.
Hapana, kwa Okello imewasaidia nini? Kwamba kwa sababu Okello hajaonyesha kiwango kizuri. Kwani wewe unajuaje kama angekuja Simba angeonyesha kiwango kizuri?
Si ile dau wanavyosema, dau lilikuwa kubwa, dau lake wenyewe anajua kabisa huyu wa shilingi 70, ile anataka shilingi 100, haiwezekani. Kuna watu wakienda na shilingi 100 yao, unaona Okello ule pale.
Sasa mimi hapo kidogo naweza nikawatetea Yanga. Sometimes lazima uwe na uthubutu kwenye kufanya baadhi ya maamuzi. Si mla vizuri? Miaka ya mafanikio hii ya Young Africans, kuna muda walikuwa na uthubutu, walisema bwana Pacome hao wamemwacha, si ngoja tumchukue. Max Nzengeli hao wamemwacha, si ngoja tumchukue. Aziz Ki walienda wakatajiwa fedha nyingi, Simba wakatoka nduki. Yanga wakafanya nini?
Akamchukua.
Walikuja wamefanikiwa, hawakufanikiwa?
Alifanikiwa kwa Aziz.
Walifanikiwa, hawakufanikiwa? Kwa Max, Pacome, Aziz, wamefanikiwa, hawakufanikiwa?
Fanikiwa kwa. Alifanikiwa.
Yes. Sometimes unahitaji kuriski ili kuweza kupata kitu kizuri. Kwenye hilo mimi Young Africans wala siwezi kabisa kuwalaumu. So usajili ni kamari. Hata mimi nilijua Allan Okello kwa sababu Uganda hapo. Tunajua Uganda wakija hapa kwenye ligi yetu wanakichafua sana yani. Mimi nilijua atakuja hapa atafanikiwa, lakini wanasema mipango sio matumizi. Inawezekana mipango kweli ilikuwa aje Allan Okello hapa labda kutokana na ubora alioonyesha aje perform na nini, lakini matumizi yake uwanjani yamekuwa sio, lakini bado muda upo. Umeona eh? Anaweza akaja akaprove watu wrong, akaja akaperform, ila kwa sasa hafanyi vizuri. Kwa kuna eneo lazima watu waseme kwa sasa bwana Allan Okello hafanyi vizuri.
Na kapewa muda lakini wa kutosha.
No, muda bado hajapewa kutosha.
Kati ya
Upite msimu. Inaweza Aziz Ki alipokuja msimu wa kwanza kama unakumbuka, alikuja akafeli msimu wa kwanza. Akawa na struggle kupata ile fomu yake bora. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri.
Akamkuta pale Feila Sufi, Faisal Salum, Feitoto Abdallah, Sukari ya Zanzibar.
Moto.
Uongo kweli?
Kweli.
Akastruggle kuingia second season. Aziz Ki akawa mtu mwingine, akaja kuwa mnyama mwingine kabisa. The rest is history.
Kuna ukakasi hapo hapo kati ya Okello na maingizo mengine kwa Simba Sport Club. Watu wanajiuliza maingizo mapya dirisha dogo ya Simba imefanya vizuri, ile huyo alikuwa anaimbwa. Kuna ukakasi hapo, muda adaptation period, nimezoea ukisema hivyo.
Yani kweli. Kwenye hili dirisha dogo Simba Yanga nani kafanikiwa? Obvious Simba wamefanikiwa. Wamefanikiwa kuliko Yanga kwenye sajili walizozifanya. Obvious. Simula vizuri. Na ndio maana unaona Simba Sports Club kwenye kikosi chao tu cha kwanza, wale mawinga kwa mfano wale wote wawili waliosajiliwa wote wanaingia na wote unaona wameonyesha hiyo potential ya kuwa wachezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Ila kwa Yanga dirisha dogo kiukweli wamepigika vibaya mno.
Sio madirisha yote Kabwe.
Hili dirisha dogo tunazungumza dirisha dogo. Kuna dirisha kubwa of course walipigika. Sio vizuri eh?
Tukategemea dirisha dogo atakuja kusahihisha. Lakini mambo yamekuwa ni magumu. Sio vizuri. Simba dirisha kubwa walifanikiwa kwa Rushine De Reuck, walifanikiwa kwa Wilson Nangu, si ndio? Walifanikiwa kwa nani? Kwa nani?
Goalkeeper.
Hivi Yakubu alisajiliwa msimu huu Dirisha kubwa wamefanikiwa.
Dirisha kubwa, si alikuja na Nangu.
Walifanikiwa pia kwa Nandi. Kwa nani mbele?
Kuna Kamara pale alikuwepo Conte.
Kamara si Nandi. Alikuja msimu uliopita, Kamara si alikuwepo mpaka finali sikacheza yeye, umerogwa nini? Acha mambo yako ajabu.
Kamara.
Alikuwepo bwana.
Finali dhidi ya Berkane imecheza.
Na ili chupa. Sasa amecheza nani? Ulicheza wewe?
Pale katikati. Si alikuwepo Kagoma.
Acha Nabi Kamara.
Pin.
Pimpi Kamara mimi nazungumzia.
Pinpin alikuwepo.
Sasa wewe vipi?
Nimesema Nabi Kamara.
Au umesema Kamara?
Sawa, Nabi Kamara niongeze.
Sawa, Nabi Kamara of course. Ya. Nabi Kamara kwani aliingia dirisha kubwa Ila Nabi Kamara bado hajafanikiwa.
Dirisha kubwa Nabi Kamara.
Hapana, mimi Nabi Kamara hapana.
Bado.
Hajafanikiwa hapana.
Na kiungo wako unasema mzito yule.
Hata Kante, mi Kante mi simkubali. Nisiwe mnafiki. Mi Kante simkubali. Kante hapana. Bado hajanishawishi kwamba ni kiungo ambaye anaweza akakipeleka next level kile kiungo cha Simba. Hapana. Mzito. Sometimes anapiga pasi nyingi mkaa. Ni aina ya mchezaji ambaye Tanzania unaweza ukampata. Ndio ile, ndio maana Simba mimi nilivyoona wamemsajili Kevin Nashon Naftali. Nikasema sasa kuna haja gani ya kuwa na mtu kama Nandi Kante?
Kevin Nashon ni confirmed kabu.
Seriously.
Mingapi? Alafu hujanimegea hiyo.
Hiyo achana nayo kwanza. Subiri kwa hiyo tutaongea siku nyingine.
Nimegee mingapi?
Hiyo tutaongea siku nyingine.
Si hapa watu wanataka kujua.
Lakini Kevin, wewe amini kabisa kwamba Kevin Nashon msimu ujao anacheza Simba. Ambacho tulikuwa tunakizungumza mimi na wewe hapa ni kuhusiana na Kante. Yaani material ya Kante unaweza ukayapata Tanzania. Yaani Kante ni mchezaji ambaye ukimwangalia hakupi huo exception, yani kusema wow midfielder. Wow. Yaani kuna muda Simba inaweza ikacheza bila Kante na usijue kama kuna mtu.
Unaweza kucheza bila?
Bila Kante na usijue hivi kuna mchezaji anaitwa Kante Simba. Sasa ukishaona hivyo ujue kuna shida. Si unaona vizuri? Ujue kuna kwa kama mchezaji wa kigeni bado hajaonyesha kitu, mimi binafsi simkubali Alassane Kante.
Kuna shida.
Na nafikiri Simba wamefanya la maana sana kwenda kumchukua mzawa. Ni bora nafasi yake acheze mzawa.
Kevin Nashon.
Wameenda kumchukua Kevin kwa sababu nakumbuka Kevin Nashon na Yusuf Kagoma, ule uwili mtakatifu unandi wawili mtakatifu ule. Ule ulikuwa Geita Gold ile.
Ila wote naona sana wazee wavunja kuni sana
Wanafika sana kwelikweli. Sasa wewe mimi Kante, kuna muda watu wananiambia hivi. Kuna muda watu wanakuwa Kante ni bora sana kwenye kupiga pasi. Jamani, mimi naangaliaga mpira. Natafuta sana ubora wa Kante. Kila nikiutafuta kwenye kupiga hizo pasi.
Hauoni.
Anapigwa siku ya pasi, kapiga huku, kapiga huku.
Au anavyonyanyua kile kimguu kile, pasi zake ananyanyua kimguu hivi.
Hapana. Unajua juzi Maema kacheza vizuri sana kuliko Kante alipocheza pacha yeye na Yusuf Kagoma. Unajua amecheza vizuri sana kuliko Yusuf Kagoma akicheza na Alassane Kante. Au mwangalie akicheza Enos Loemba akicheza na Alassane Kante. Uone kama kuna balance moja nzuri sana kwenye eneo la kiungo cha Simba. Yaani kuna udabudabu fulani hivi unaupata tofauti kabisa. Kwa sababu mmoja ni mvunja kuni, mwingine anakuwa ni fundi kwa maana technical ability yake ni kubwa, lakini ni pasa mzuri. Sasa pasa mzuri ambaye mimi naamini akili yangu inaniambia kwamba huyu ni pasa mzuri, alafu fundi ni Enos Loemba. Mchezeshe mbele ya Nandi, mchezeshe pembeni ya Yusuf Kagoma. Kaka nakuhakikishia Simba uaga ni ya moto kwelikweli.
Akiwepo pale juu anarainisha.
Hawapotezi pasi mara kwa mara, lakini angalia akicheza Yusuf Kagoma, akicheza na Kante, mipira mingi inapotea.
Maodo Kante.
Mingi inapotea. Mimi binafsi simkubali. Kama watu wanamkubali na heshima mawazo yao, no, lakini mimi simkubali. Kwa Kante ukija kuangalia kwenye dirisha kubwa kwa namna ambavyo Simba walisajili, baadhi ya wachezaji walifanikiwa, kuna baadhi ya wachezaji hawakufanikiwa. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa Kabwe.
Yes. Ukija kwenye dirisha dogo, Simba wamefanikiwa zaidi. Yaani Simba wamefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100.
Na tunaweza kusema ndio klabu wa mashabiki wenye furaha mara baada ya duru ya kwanza kutamatika.
Yes, kwa mwenendo wa kikosi. Kwa mwenendo na mwenendo wa timu yao jinsi ambavyo ilivyo, lazima wawe na furaha zaidi.
wa kikosi
Simula vizuri. Kwa sababu unamzungumzia Libasse Gueye, one of the best talent ambao tuko nayo hivi sasa. Unamzungumzia Anse Choura, one of the best talent ambayo ukiangalia unavutiwa kuitazama. Unazungumzia Enos Loemba, Jibrila Kasali golikipa.
Watu hawamuelewi na huyo wanasema.
Hapana, ni uongo. Ni uongo, watu hawamuelewi.
Watu wasema Kasali umepigwa.
Kwa kipi? Kwa kipi ambacho zipi?
Moment zake zile wanaona Watu paka wanamkumbuka Pinpin.
Zipi? Ndio nikuulize wewe zipi? Yaani Kasali alifungwa goli gani ambalo naweza nikakufanya wewe ukatae? Kwa mfano juzi walikuwa wanamkosoa kuhusiana na goli alilofungwa dhidi ya Pamba Jiji.
Pamba Jiji. Goli la kawaida wanasema.
Vipi kuhusiana na Diarra ambaye ni kipa bora hivi sasa Tanzania alifungwa na Muhesa lile goli la kona? Lile goli sio la kawaida.
Lile goli fantastic.
Fantastic wapi?
Yeah.
Fantastic wapi?
Lile goli
Goli la kawaida. Goli la kawaida mno. Fantastic wapi?
Sasa ndio hilo.
Fantastic wapi kaka? Goli la kawaida kabisa, unaona hili goli ni la kawaida. Sio always makipa bora huwa wanafungwa magoli ya kawaida.
Ya kawaida mno.
Kwa mimi kwangu mimi siwezi kumtoa thamani, kumshusha thamani Jibril Kasali kwa sababu ya goli alilofungwa na Pamba Jiji. Kwanza ile mashine ilipigwa. Oya ule muacha. Oya ule mua ujue kama ni wewe tunakuokota ujue Muhimbili.
Mua kawaida.
Kama nani?
Hizo Pinpin anazicheza sana.
Mwanao nani? Nani mara moja nani?
Nani?
Yule anaojua wa Simba, mashabiki wa Simba.
Mchome.
Yule anapiga piga makofi watu hivi.
Miraji.
Miraji. Oya mwanangu ule mua hapo.
Wewe yule mua.
Ule mua soma, oya ule msumari sio masiara. Sio vizuri. Alikutana yani hii hapa hii. Anaruka tayari akaruka ushahidi.
Walete.
Walete kati. Sio vizuri. Ilikuwa mashine ya maana. Kwa hiyo huwezi kumhukumu moja kwa moja kwa ule mchomo. Ule mchomo ulikuwa ni hatari sana. Lakini in terms of quality, Simba Sports Club ukizungumzia usajili kwa ujumla wa dirisha dogo, big up kwa viongozi waliofanya ule usajili, wamefanya usajili mzuri sana kiukweli. Umewapa raha na furaha mashabiki wa Simba Sports Club.
Shukran kaka.